Na kwingineko, wafanyabiashara wa maduka ya jumla mjini Kitale wanasema kwamba makataa ya kafyu yanaathiri sana biashara zao na kuwalazimu kupunguza idadi ya wafanyikazi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabai ni kwamba maduka hayo hushuhudia idadi kubwa ya wateja kuanzia saa 11 jioni, saa ambazo wanatakiwa kuanza kufunga biashara ili wananchi wafike nyumbani kabla ya saa 1 jioni.
Biashara katika maduka ya jumla inayumbishwa na janga la korona. Mwendo wa saa 5 mchana katika duka hili, sehemu nyingi za kulipia pesa zikisalia bila makarani, ishara tosha kuwa biashara imedorora.
Bidhaa vinazidi kuharibika kwa duka kulingana na mahitaji yetu kama wafanyabiashara. Tena huwezi tambua mahitaji ya mteja, sababu unaweka leo huko Nairobi wanatuzuia bidhaa, haviwezi kuja. Tuna upungufu wa bidhaa aina mbalimbali kama upande wa electronics.
Asilimia kubwa ya wateja wananunua vyakula pekee. Hii ni kutokana na ugumu wa maisha wakati huu wa janga la COVID-19. Wengi hawawezi kumudu kununua bidhaa nyingine.
Mwanzo kabisa ningependa kusema ya kwamba tuelewe na pia vile vile tukubali ya kwamba ugonjwa huu wa corona tuko nao. Kwa hivyo ningependa kusihi serikali yetu ama kuirai ya kwamba tuweze kutumia zile mbinu dhabiti ambazo zimeweza kuambiwa kwamba tuweze kuzingatia, haswa wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa zao waweze kuruhusiwa kufungua maduka yao, wale ambao wanauza nguo, wale ambao wanauza simu waweze kurudia ile hali yao ya kawaida ya kufanya biashara, ila tu tuweze kuzingatia yale masharti ya biashara ya kukeep one distance.
Hata hivyo, wafanyabiashara hawa wanasema kuwa masaa ya kafyu yanawafungia wateja wengi nje, kwa kuwa maduka haya hushuhudia foleni ndefu kuanzia saa 10:30 jioni, muda mchache tu kabla ya biashara kufungwa, na hivyo wengi kukosa fursa ya kununua kwenye maduka hayo ya kiujumla, hali ambayo inasambaratisha biashara katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.